Lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hiyo heshima, mtu afanye kazi yake. Na mimi kama Ndindi Nyoro, vile nimesema hapo awali, naheshimu kila mtu, lakini kwa hii dunia there is only God to be feared, not any human being.
Member of Parliament Ndindi Nyoro is facing political challenges after being removed as the chairperson for National Assembly Budget and Appropriation Committee. Speaking during the launch of the Gatundu Westgate Road, Ndindi told his political opponents that being respectful should not be mistaken for cowardice.
Nafasi ya kufanya kazi yetu, na tukifanya hiyo kazi ya heshima, we keep repeating kwa sababu ni important. Nchi inaenda mbele kama watu wanafanya kazi kwa heshima, lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hiyo heshima, mtu afanye kazi yake. Na mimi kama Ndindi Nyoro, vile nimesema hapo awali, naheshimu kila mtu, lakini kwa hii dunia there is only God to be feared, not any.
He further urged leaders like Majority Leader Kimani Ichung'wah and Minority Leader Junet Mohamed to focus on serving Kenyans instead of spreading false information to taint his name. He further stated that actions speak louder than words and that time Kenyans will judge their leaders. This comes as the rift between Ndindi Nyoro and the ruling party UDA continues to deepen. His removal has raised questions about his relationship with President William Ruto. Nyoro revealing that his last political discussion with President happened before October last year, leading to speculation about his political shift. Recently, the MP launched the DCC office in his constituency, but no member of the National Government Administration Office, NGAO, attended the event, even the area chief. In the recent days, Nyoro has continued launching development projects in Kiharu, while President Ruto's plans to tour Mount Kenya region are gaining momentum. Despite these challenges, Nyoro remained focused on his development projects in Kiharu. Yesterday, he inspected the new constructed Gatundu Westgate Road, one of the several infrastructure projects aimed at improving transport in the area. In the recent years, Kiharu has seen major roads improvement, with Nyoro advocating for concrete paving instead of traditional murram roads. He said this will make roads last longer and reduce repair costs. Such areas like Katuli and Kapudu have already benefited from these upgrades. The MP also prioritized job creation by hiring local workers for construction projects. This approach ensures that Kiharu residents benefit direct from the government's investment. Lastly, in a briefing, he said he was not informed about his removal from the Budget and Appropriation Committee and only learned about it through the media. However, he stated that he holds no grudge and is grateful for the time he served in the position. Here is the full clip of what he said during the launch.
Na mimi pia nashukuru sana kwa sababu nimepata muda huko Nairobi ya kusoma mambo mengi. Mambo mengi ya kwenda juu, ya kwenda chini, ya kwenda side, ya kwenda hii pande nyingine. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ile kazi ambayo Mungu ametupea mimi kama mbunge wa Kiharu, ametupea pia uwezo wa kuendelea transforming our communities. Tumekuja kwa sababu ya hii barabara ya hii Kadudu Estate, na hapa sio hii barabara peke yake. Tumeweka pia koroga lami, sorry, koroga barabarani ile ambayo iko very steep. Na tumekuwa tukifanya hivyo hapa Kiharu in all the steep areas. Tunaweka hiyo concrete na tunaweka kwa sababu hatutaki kupoteza pesa ya umma kila wakati kukinyesha. Ukiweka concrete kwa barabara kama zile tumeweka hapa, hata kukinyesha, ile mvua imekuwa hapa Kenya mwaka jana, barabara iliachwa tu bado iko sawa sawa. Tunafanya hivyo pale Murarandia kwa sababu pia iko very steep. Pahali kwingine kule Gaturi, na in all the wards in Kiharu hakuna pahali hatujaweka koroga. Na kwa sababu iko bei kali sana, tunawekaga pahali ambayo murram haiwezi shika, Na ndio maana pahali kama Kadudu ambayo iko steep is one of the areas ambazo tumeweka hiyo koroga ama concrete. Na ya mwisho ni kama hii shule ambayo iko hapa, shule ya Kadudu Primary. It is a new school we are starting, na hiyo shule imegharamiwa 100% 100% na CDF ya Kiharu. Tumeleta cheki ya 5.5 million, tutaongeza ifike milioni 10. Na vile tunafanya kazi hapa Kiharu, hakuna contractor. Contractor ni wananchi wa hapa Kiharu. Ndio maana gharama inaenda chini na kazi inaonekana kwa wingi. Na pia hii mjengo itafanywa kwa hiyo njia ya labor based bado. Ndio watu wa kujenga mawe watoke hii area ya town. Watu wa kujenga, wa kupaint watatoka hapa hapa tu, kwa sababu tunataka hiyo kazi ibenefit pia watu ambao wanakaa hii area, tunafanya maendeleo. Na ya mwisho, vile tumeendelea kufanya, mimi naonelea kama vile wadosi wangu wamenieleza, naonelea kama vile wadosi wangu wa Kiharu wamenieleza. Wamenieleza hao ni ngumu sana Mkenya akumbuke matamshi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Pia ni ngumu sana wakumbuke Mkenya yeyote kukumbuka vile matamshi ya viongozi wetu wa hapo awali. Ile kitu that overrides the test of time is what you do, not what you say. And therefore, even with all the issues that are ongoing in our country politically, sometimes it is also good that we speak through action, we speak through what we are doing, kwa sababu yale tunafanya kama kujenga hii barabara ama shule, hakuna matamshi ambayo inaweza fanya kazi kama hiyo. Ile itafanya hivyo ni vitendo. Na kwa hivyo tutaendelea na hiyo maneno ya kufanya kazi, na tutaendelea kuheshimu kila mtu, na tutaendelea kuachia kila mtu afanye kazi yake, na huyo mwingine anatuachia na sisi nafasi ya kufanya kazi yetu. Na tukifanya hiyo kazi ya heshima, we keep repeating kwa sababu ni important. Nchi inaenda mbele kama watu wanafanya kazi kwa heshima, lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hiyo heshima, mtu afanye kazi yake. Na mimi kama Ndindi Nyoro, vile nimesema hapo awali, naheshimu kila mtu, lakini kwa hii dunia there is only God to be feared, not any human being. Na hayo yote pia tunasema pia kwa heshima. Na ndio maana mimi nimekuja hapa tufanye kazi ambayo inaongea kuliko matamshi. Hii barabara inaongea kuliko hata nikiongea hapa miezi 2, kila asubuhi nakuja hapa kuongea, kuna matamshi itajenga hii barabara na hakuna itajenga hii shule. Na wakati hapo mbeleni ikifika pahali watu wataongea, si mdomo iko hapa, mdomo iko hapa, watu wako, hakuna kitu, hakuna pahali tumeenda, ama ni aje? Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na leo niko muulia PMC ambao wako hapa na nimeona kuna wengi.